Naona kikao kimefikia tamati, labda una nini ambacho umekiona kutokana na mapendekezo yenu ambayo mlikuwa mmekuja nayo? Kuna namna ambavyo mmefanikiwa au zoezi limehairishwa, inabidi tena kikae kikao kingine?
Hapana, kikao chetu kimeenda vizuri. Wajumbe wote ambao tulikuwa na wajumbe 24 na wajumbe 20 wamekubali kupitisha, wajumbe hao 20 wamekubali. Kwa hiyo rasmi sasa kanuni zetu kwa kikao hiki zimepita na tunakwenda sasa kupeleka kwa msajili wa vyama ili abariki hizi kanuni zetu. Tumeenda vizuri kwa sababu tumechambua moja hadi nyingine, na pia tuliwahi kukaa nao, lakini unajua kwenye wengi inakuwa wape, mtu mmoja anaweza akawa amepinga, lakini demokrasia ilivyo wengi ni wape. Kwa hiyo kati ya watu 24 watu 20 wakawa wamepinga. Kwa hiyo watu wanne. Kwa hiyo hiyo imepita rasmi, lakini mimi nishukuru tu wajumbe wametenda haki kwa sababu demokrasia ndio inavyotaka na tumeenda vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sehemu hiyo.
Walengwa ni mabondia haswa ndo waliosababisha mkae hapa. Nini ambacho wewe unakiona sasa kutokana na haya yaliyoadhimiwa leo, mabondia wanaenda kunufaika nacho moja kwa moja?
Mabondia ndio kunufaika kwa sababu kwanza sisi tumefuta 5% ambazo ndio tulikuwa tunawalipisha mabondia wakienda kupigana nje ya nchi, tumefuta 2%. Kwa hiyo tumerudisha kwenye chama chao, sasa wataenda kukaa na kukubaliana kwamba wakati 2%, wakati na 5% ili waweze kujiendesha. Tumerudisha rasmi kwao sasa ili wakakae na kuona nini wanaweza kufanya kwa pamoja na makocha wao ili waweze kuwasaidia mabondia. Kwa msingi huu, kwa mimi nafikiri kwao sasa, kwa sababu kila mtu hapa alipo bondia kwanza, wengine baadaye. Kwa hiyo mabondia wataenda kunufaika, ambao hiyo hela wakikatana wenyewe wataweza kuweka kwenye mfuko na wataweza kukata bima na kufanya mambo mengine.
Lilozungumziwa zaidi, nimesikia mkizungumza kuhusiana na swala la faini kwa utovu wa nidhamu na vitu vingine. Hii inaashiria nini? Utovu wa nidhamu umekuwa ni mkubwa mpaka kufikia kuanza kuweka faini za vima vya juu kwa mabondia.
Utovu wa nidhamu ambao uliowekwa ni kwa kwenye ringi. Utakuta mtu anakuja watu 30, wanakuja watu 10, ambapo sio kwanza wanampoteza bondia. Mindset yake inapotea bondia kwenye ulingo. Huyu anasema, huyu anasema, haeleweki nani kocha. Kwa hiyo tunasema kuna viwango vya makocha kupanda kwenye ulingo. Kama ni watu wanne, kama ni wawili. Kwa hiyo wakizidi pale watapigwa faini, na pia kama hakulipa faini atafungiwa. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kushape ngumi zetu, sio zione ngumi sio za wahuni, ngumi za watu wastaarabu. Ndio maana watu, kwa hiyo kama sisi wastaarabu tuonyeshe ustaarabu. Kama mtu atakwenda kinyume kwa mkutano huu sasa hivi umepitisha adhabu kwa mtu ambaye atakwenda kinyume kwenye ulingo.
Adhabu kubwa ambayo unaiona imewekwa ya kima cha juu kabisa ni bei gani?
Adhabu kubwa kabisa ya kima cha juu ni shilingi milioni 1.
Kwa mchezo unavyouona, kuna mabondia wanaweza kuafford hiyo milioni 1 kweli?
Sasa ku afford milioni 1 sio shida, kwa hiyo ata afford ugomvi. Kwa hiyo akifanya vurugu sisi tutampumzisha. Kwa hiyo usifanye, yani usitegemee, kwa sababu adhabu inamaanisha, yani kuweka adhabu maana yake ni kwamba wewe usifanye kosa. Ukienda kufanya kosa utapata adhabu, kwa sababu hata mimi hapa nilipo unaweza kusema mahakama imeweka fine. Hawasemi kama nitaipataje hiyo fine. Ndio maana mtu anafungwa afu anaambiwa unafungwa maisha afu utalipa. Sasa wewe jiulize anaenda kulipa wapi hiyo wakati uko jela?
Nakushukuru sana.
Asante.